Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika sote ni wanadamu na hakuna mwanadamu ambaye kwamba amekamilika isipokuwa aliyetuumba peke yake ndiye mkamilifu, na hana baba, hana mama, hana mtoto wala hana mshirika yoyote. Yeye ndiyo mweza wa kila jambo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa sisi ni wanadamu hatujakamilika, hatutakiwi kukata tamaa kwa hilo. Kwa sababu gani? Kusema hatujakamilika ni kwamba twateleza, na kila siku twateleza. Hakuna, usimwone yule mtu ni sheikh ama yule mtu ni ustadh, lazima na yeye pia ana kasoro zake, yeye pia ana dhambi zake ambazo kwamba anafanya, yeye pia anahitaji msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ambaye kwamba amekamilika, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo Iblis ni adui mkubwa sana ambaye kwamba hufanya kila mbinu ili aweze kutuweka sisi katika fungu lake la kupotea. Lakini Iblis pale anapokupoteza ama anapokushawishi iba ama anapokushawishi wewe ukanywa tembo, basi usiwe ni mwenye kukata tamaa kwa rehma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu pale Iblis huwa haikamiliki raha yake kwamba wewe ushapotea, ushakuwa mlevi ama wewe ni mwizi, awe raha yake imekamilika, yani ameshakupoteza. La, raha yake haikamiliki Iblis mpaka awe amekukatisha tamaa kwamba wewe huwezi kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Anafahamu sana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Ghafurur Rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husamehe madhambi yote, kama alivyosema katika Qur'an tukufu, Qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husamehe madhambi yote, hakika yeye ni mwenye kusamehe na mwenye huruma kubwa sana kwa waja wake. Kwa hiyo Iblis mpaka awe amekukatisha tamaa ya kwamba wewe wasema kwamba ah, bwana mimi nimeiba sana bwana, ama bwana mimi nimeua watu 70 bwana, Mungu kweli aweza kunisamehe mimi ni muuaji bwana, ama mimi ni mwizi nimeiba sana, kweli Mungu ataweza kunisamehe? Naam, Mwenyezi Mungu anaweza kukupokea kwa mikono miwili. Mwenyezi Mungu anaweza kukupokea na ukawa ni safi kabisa, akakusamehe madhambi yote, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo tusikate tamaa pale tunapofanya madhambi, na tuwe ni wenye kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila wakati, kwa sababu yeye ni mwingi wa msamaha, ni mwingi wa kusamehe. Kwa hiyo nimekuwa wenu Brother Nassir, wala si mwalimu wala si ustadh, bali ni katika kukumbushana ya kwamba tusikate tamaa. Kukata tamaa ndiyo mwisho wa kukata mafanikio yako, ili usifike kwenye malengo na kufanikiwa. Kwa hiyo shukran wa jazakumullahu khair.